Na bidii ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Kwa nje wanaonekana ni kweli wanasafiri, lakini mioyo yao iko nyuma kabisa. Wengi wako ndani ya kanisa hapa. Kuna mabinti ambao wako ndani ya kanisa hawajui hata majina haya tuliyonayo. Sikiza nikwambie, tafakari wokovu wako wa kwanza. Huo ndio urejee. Yesu anahitaji ushinde. Sikia, tuko katika vita. Hii vita tuliyo nayo ni jukumu lako binafsi, sio jukumu la mke wako, sio jukumu la mume wako, sio jukumu la mchungaji, ni jukumu lako peke yako. Ni swala la kujikana nafsi. Hakusema Yesu ya kwamba lazima mkitaka kunifuata mjikane nafsi. Hapana, alisema ya kwamba mtu mmoja akitaka kunifuata lazima atwike msalaba wangu na kujikana nafsi yangu anifuate. Rafiki yangu, ikane nafsi, ikane nafsi. Ubarikiwe mama yangu, ikane nafsi. Sikiliza, nimezungumza juu ya matengenezo, matengenezo ambayo shetani ameshauvuruga ulimwengu. Ukijitazama mwonekano wako huo kuanzia kichwani, ni kweli utafaa kuingia mbinguni. Nilikwambia shetani amemezesha, ametengeneza maisha yake, mwonekano wa kidunia ameutengeneza uingie ndani ya kanisa. Watu wanawake leo wameingia ndani ya kanisa wakiwa na mionekano ya shetani, wanasema wanajipamba. Nitamalizia hapo jioni ya leo jinsi ambavyo shetani amegeuza wanawake wana mionekano ya kishetani, maana shetani ametengeneza ili wakosane na Mungu wao, kwa sababu wamekataa neno la Bwana, wamekataa kujifunza. Wanasema kwa Bwana tuko huru, wanasema kwa Bwana hatuzuiliwi, tuko huru, tunaingia hivyo hivyo, tunaingia na makolokolo, tunahitaji Yesu moyoni. Sikiliza nikwambie, muonekano wako ni wa muhimu mbele za Bwana, muonekano wako ni wa muhimu mbele za Bwana. Sijui wakati pepeto linapita kwenye maisha yako, muonekano wako je, utakuponza? Hautaingia mbinguni kwa sababu ya muonekano wako. Muonekano unasababisha kuingia mbinguni, asikudanganye mtu. Muonekano wako mbele za Bwana, muonekano wako ni vipi? La sivyo isingeliandikwa ya kwamba ninyi ni barua isomwayo na watu wote, isingeandikwa. Maana yake ni kwamba anazungumzia watu waliokoka, lazima wawe barua wanaomwakilisha Yesu. Je, katika muonekano wako unamwakilisha Yesu? Muonekano wako unamwakilisha Yesu? Muonekano wako, kuongea kwako unamwakilisha Yesu? Je, wakati mpelelezi unapita, wakati uchunguzi unapita, je, umekutwa umepungua kwenye muonekano wako? Sikiliza, swala la kuingia mbinguni sio swala la 99% ya kwamba ni mtihani wa dunia, ya kwamba ukifika 99% utaenda darasa jingine. No, mbinguni ni kwambia kwamba ni utakatifu 100%, hautaingia na 99. Hata kama si ulikuwa uzini, ndio ulikuwa sio mwongo, ndio, lakini tu jambo moja katika Yakobo anasema yeye mwenyewe anazungumza kwamba mtu awaye yoyote ashikae sheria yote, lakini akajikwaa juu ya moja, amekuwa mvunja sheria. Maana yake kama umeua lakini hukuzini, umekuwa mvunja sheria. Kama hujaua lakini ni mwongo, umekuwa mvunja sheria. Hufai mbele za Bwana, hufai kuingia mbinguni. Lakini hivyo hivyo, kama sio mwongo, lakini wewe mwenendo wako unamwazibu Yesu, mwenendo wako na muonekano wako unamwaibisha Yesu. Ni kweli umeokoka, ni kweli umeokoka, lakini maneno yako, ulimi wako unavyonena, inaweza ndio sehemu ambapo itakuwa ni shida kwako kuingia mbinguni. Je, umepelelezwa? Umekutwa na sura gani?
Mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu mwenye dhambi ataonekana wapi? Sikia, swala la kwenda mbinguni sio lele mama. Mitume wenye nguvu wanasemezana, wamekaa, wanaelezana, wanajua ilivyo vigumu kuingia mbinguni. Watu wengi wamehubiriwa injili za uongo zisizofaa hata kuziita injili za kweli, injili za kitapeli. Watu wanatapeliwa kiroho, wanaambiwa njoo kwa Yesu upate magari, njoo kwa Yesu uinuliwe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu utajirike. Kuna watu wameokoka, wako ndani ya kanisa, wamejaza viti kwa sababu waliambiwa ya kwamba wakiokoka watayapata magari, watapata majumba, watapata wake, watapata wachumba, watapata ndoa. Sikia nikwambie, swala la kwenda mbinguni halihusiani kabisa na kupata magari, halihusiani kabisa na nyumba, halihusiani kabisa na kupata ndoa. Sikiliza nikwambie, swala la kwenda mbinguni ni utakatifu peke yake. Ni utakatifu, ni utakatifu, ni utakatifu, ni utakatifu. Sikia, wapo watu wamejaa kwenye makanisa Dar es Salaam. Yapo makanisa leo yamefunuliwa, yamefunguliwa. Wakati natembea na mtumishi wa Mungu Mwakipesile, nikachungulia kanisa moja, nikaona limefunguliwa njiani, watu wamejaa. Mwakipesile na mke wake wakaanza kusemezana ya kwamba hilo kanisa limejaa. Mahala fulani mmoja, mke wa Mwakipesile nikasikia ananena kitu kimoja, akasema kanisa hili tabia yake ili kusudi limejaa hivi, kuna mahala huwa wanakwenda wakiingia mchungaji ili watu wajae, anachukua pesa mfukoni anawapatia washirika ili waendelee kuja. Na kwa sababu ya mioyo ya watu, watu wana shida, watu wanakuja hapo kwa sababu ya pesa, watu wanakuja hapo kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kupata hela ya kula. Sikia, sio kila kanisa lililojaa ukazani watu wanajua wanachokifuata. Rafiki yangu, usije ukakaa hapo ukazani ya kwamba kuna mtu atakutetea. Tetea nafsi yako, iponye nafsi yako, iponye nafsi yako, iponye nafsi yako. Usitazame wingi huu. Mungu anatafuta mmoja pekee yake. Usitazame wingi.